Mambo vipi wadau wangu? Leo mkononi kwangu nina mashine nyingine kwa ajili yenu wale watu wa graphic designer ama wale watu ambao mnahitaji PC ambazo ni za kazi ngumu na kazi nzito. Basi nakwambia na mashine hii hapa kwa ajili yako. Lakini kabla sijakueleza mengi, kama utakuwa unatamani kuifahamu hii PC, basi kaa nami mwanzo hadi mwisho wa video hii. Lakini vile vile kama utakuwa unatamani kumiliki MacBook Pro hii ambayo nimeishika mkononi kwangu, basi nakwambia habari njema ni kwamba hii PC iko sokoni na unaweza ukanicheki kwa namba yetu ile ile WhatsApp namba 0656948190. Hiyo ndio namba yetu ya WhatsApp. Kwa hiyo kama utakuwa unatamani kuimiliki hii PC baada ya kusikiliza hii video, sio mbaya, unaweza ukanicheki kwa namba hiyo. Sasa kama nilivyokuelezea, hii inaitwa ni MacBook Pro Retina, ni laptop ya mwaka 2015, na ukija kwenye upande wa size yake, hii ni inchi 15. Kwa wale watu wa graphic designer, naweza nikakwambia ni moja ya PC ambayo ukimiliki basi unajimwambafai kabisa, kwa sababu screen yake ni kubwa kama unavyoona, na ukija kwenye upande wa display yake, hii ni Retina. Sasa ukija kwenye upande wa bodi yake, hii bodi yake ni aluminium kama unavyoona, na ukija kwenye upande wa hard disk yake ya ndani, hii inatumia SSD na ndani ina 1 terabyte SSD. Hamu imagine 1 terabyte SSD. Kwa hiyo naweza nikakwambia ni moja ya PC ambayo ina storage kubwa kweli kweli. Na ukija kwenye upande wa processor, hii itakuja na processor ya 2.5, lakini pia inakuja na RAM ya 16 GB. Halafu pia hii mashine ni Core i7. Kwa hiyo naweza nikakwambia ni moja ya PC ambayo ni powerful kweli kweli. Hemu imagine 1 terabyte SSD, RAM 16, halafu ina 2.5 processor, halafu ni Core i7. Kwa hiyo ni moja ya PC ambayo ni nzito kweli kweli kwa wale watu ambao wanahitaji PC kwa ajili ya graphic ama kwa ajili ya kazi ngumu. Naweza nikakwambia hii ni PC ambayo ni sahihi zaidi kwako, kwa sababu kama unavyoona, kwanza ni nyembamba ukiangalia kwenye upande wa housing, lakini pia ni PC ambayo ina display ya Retina, na kama unavyoelewa Retina ni moja display ambayo ni best kweli kweli kwenye matoleo ya Apple. Lakini pia ukija kwenye upande wa virus kutoka kwenye hizi PC za Apple, jamani, virus wa ovyo ovyo sahau, yani virus wa ovyo ovyo humu na sahau. Kwa hiyo kwa leo ni hayo, tukutane katika video nyingine, usisahau kusubscribe.